يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، لقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi waja wa Allah, enyi wageni wa Allah, enyi dhuyufu Rahman mliopo katika viwanja hivi vitukufu, viwanja vya Arafa, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni amri kwa umma huu, na hivyo hivyo ni amri kwa nyumati zilizotangulia kabla yetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, kwa hakika tuliwaamrisha wale waliopewa kitabu kabla yenu, nanyi pia tumewaamrisha anittaqullaha, mcheni Allah. Walio masala ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni amri waliopewa al-awwalin wal-akhirin, na siku zote jambo hili kuzungumzwa katika uwanja wowote na eneo lolote ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hayo ndiyo ujio wetu sisi katika maeneo haya. Kumbukeni ya kwamba eneo mliliopo ni eneo la Arafa, na siku yenyewe ni siku ya Arafa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alhajju Arafa. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hija muhimili mkuu kabisa ni Arafa, yani mtu kuja kusimama katika maeneo haya, kushinda katika maeneo haya ndani ya siku hii. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waqaftuha huna wal arafa kulluha mawqif. Amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, siku ambayo alisimama hapa, siku ya mwezi 9, siku ya Arafa, ikiwa pembeni ya Jabalur Rahma, akasema hakika ya kwamba nimesimama hapa niliposimama mimi, lakini fahamuni ya kwamba wal arafa kulluha mawqif, Arafa yote ni sehemu ya kusimama, kwa maana ya kwamba haina haja wala ulazima kwamba kila mmoja aje asimame katika eneo ambalo nilisimama mimi, ikiwa sehemu ainiyan, yani hapa hapa pembeni ya mlima Rahma, bali yule ambaye atakayekuwa katika viwanja vya Arafa ndani ya mpaka wa Arafa, basi huyo yuko ndani ya Arafa katika hiyo siku ya Arafa. Kwa hiyo basi tumesibu kwa kuwemo ndani ya eneo hili la Arafa na kwa kuwemo katika siku hii, siku ya mwezi 9 ya Dhulhijja, kama vile ambavyo allamana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hakika basi tumetoka tulikotoka, tumekuja kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, kama jaa fi hadith Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, buniya al-islamu ala khamsin minha alhajju baiti llahi liman istata'a ilayhi sabila.
Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Akazielezea nguzo tano hizo, mwisho akaitaja nguzo ya kuelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye uwezo. Na hao wenye uwezo ni sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala wafakana, ametuamrisha mpaka tumefika katika eneo hili. Hatukuja isipokuwa ni kuja kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuja isipokuwa tumekuja kutekeleza mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuendi isipokuwa kwa kwenda kwa utaratibu na mfumo na manhaji yale ambayo aliyokwenda nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Enyi ndugu zangu, katika uwanja huu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema maneno mengi sana kuelekeza umma huu, wa hasatan kuelekeza mahujaji waliokuwa pamoja naye. Katika maelekezo hayo ikielezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba dua bora kabisa ambayo mja anaweza akaiomba si ile dua atakaiomba fi yaumi Arafa, katika siku hii, siku ya Arafa. Na maneno yaliyokuwa bora kabisa kuyatamka katika siku hii ni maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ndio ambayo yaliyokuwa bora katika viwanja hivi ndani ya siku ya leo, mahujaji kuyakariri kwa kiasi kikubwa, na hivyo hivyo mahujaji kusimamia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba zile kheri ambazo zilizokuwepo, na hivyo hivyo kuomba kheri ambazo tutakabiliana nazo katika siku zijazo. Enyi ndugu zangu, fahamuni ya kwamba eneo hili, eneo la Arafa, ni katika maeneo matukufu kabisa, ni maeneo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yanzilu rabbuna, kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Leo hii anateremka Mola wetu na kupokea dua za wale wote wenye kuomba, kwa maana ya kwamba kila mmoja asifanye ubakhili katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote ambayo yaliyokuwa mazuri upande wake, na hivyo hivyo kujilinda kwa yale yote yaliyokuwa mabaya upande wake, pasi na kusahau kuwaombea Waislamu sehemu yoyote duniani. Enyi ndugu zangu, sisi ni mahujaji, ni wawakilishi wa ndugu zetu ambao wako majumbani, na sote masikio yao, wote masikio yao, mioyo yao na mitazamo yao wanatutazama sisi. Lakini tufahamu ya kwamba lazima tuondoke na ujumbe uliokuwa mkubwa kabisa, kurudi kwa ndugu zetu pindi tutakaporudi baada ya kutimiza ibada hii. Katika mengi ambayo tunaweza kuyazungumza ni swala zima la kupiga vita shirki na kuhimiza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani haya ni mambo makubwa kabisa kwa Muislamu. Ameambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Nani anaelekezewa kitabu hii? Maelekezo haya anaelekezewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba ikiwa Bwana Mtume sallam utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi matendo yako yatabatilika. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, imamul anbiyai wal mursalin, kiongozi wa manabii na mitume, anapewa onyo hili. Sasa inakuwaje upande wetu ikiwa mtu ambaye yule ambaye aliyekuwa bora mbele ya viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapewa onyo la namna hii, maana yake kwa umati wetu, kwa watu wake limekuwa ni kubwa zaidi. Na iweje Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amshirikishe Mola wake? Haikuwezekana. Lakini hii ni fundisho na ni onyo kwa umma huu dhidi ya shirki. Kwa shirki ndiyo dhambi iliyokuwa kubwa mno kuliko dhambi yoyote ile. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kuelezea yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na akafa na dhambi hiyo ya shiriki, basi mtu huyu hatosamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wengine wataangukia fi mashiyatihi subhanahu wa ta'ala, wataangukia katika mashia yake na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa ubaya wa dhambi ya shirki, ubaya na ukubwa wa dhambi ya shirki. Kwa hiyo basi Tubebe ujumbe huu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha shirki, ambayo shirki ndiyo dhambi kubwa, na dhambi ambayo mtu akifanayo dhambi hiyo basi na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu moja kwa moja kwamba anakuwa min ashabi nar. Omba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya moto. Enyi ndugu zangu, ya kwamba katika ujumbe wa kupeana ni kutamasaki bisunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta bwana Mtume sallama, Mtume awe ni kigezo kwetu. Ala sabili mithal, mfano katika hijatul wadaa ambaye Mtume sallama alihiji katika mwaka wa 10, ni kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi alihiji aliyakuwa amepanda juu ya ngamia, na ikiwaambia Waislamu ya kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Kwa maana nyote nyinyi ambao mlioambatana nami katika ibada hii ya hija, igeni matendo yale ambayo nayafanya mimi. Hii ni miongoni mwa kazi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuja kuelekeza umati huu, kuja kuuongoza umati huu, kuja kuutoa umati huu minashirki ila taati llahi tabaraka wa taala, kuja kutoa min ibadati alibad ila ibadati alkhaliq Allahu tabaraka wa taala, kutoa umma kuja kwenda kuwaabudia viumbe, kuja kumwabudia Allah subhanahu wa taala aliyewaumba viumbe. Kwa maana hiyo basi, Bwana Mtume sallama, mahma tutakapofanya mambo yetu, inatupasa tufanye kwa kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallama hayupo, lakini Qur'ani hipo, lakini dawawini sunna zipo, vitabu vya hadithi vipo ambavyo vimeelezea kwa weledi kabisa na vimeelezea kwa upana kabisa jinsi alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maisha yake, jinsi alivyotekeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ibada mbalimbali, jinsi alivyokuwa na mahusiano Bwana Mtume sallama na jamii mbalimbali, kuonyesha kwamba yeye ndio kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwa mjumbe wa Allah ni kiigizo kilichokuwa chema. Basi ni wajibu wetu Waislamu katika maisha yetu kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fi kulli shay, katika kila kitu. Lakini kwenda kwa utaratibu wa kibubusa si jambo la sawasawa, bali inatupasa kwamba sisi kwenda kwa mfumo na manhaji aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, mashekhe, maduati, walimu katika miji yetu na maeneo yetu wanasimamia kufafanua na kuelezea yale ambayo aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kutekeleza yale maelekezo ambayo yameegemea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na yameegemea katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ala fahmi salafil umma. Yenyi ndugu zangu, tukumbuke ya kwamba tuko katika viwanja hivi, viwanja vya Arafa. Kila mmoja wetu amekuja na yake ambayo yamemsibu au ana yake ambayo irtakaba. Walio tuchukue fursa hii ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha. Leo hii katika viwanja hivi tujutie yale mabaya yote tuliyoyafanya kabla ya siku ya leo, na hivyo hivyo katika viwanja hivi tuadhimie kuto kurudia tena yale mabaya yote tuliyoyafanya katika miaka iliyotangulia. Hivyo hivyo tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusimamie kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atusamehe kwa yote, wa innahu kana tawwaba. Kwa hakika Mola wenu huyu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwenye kupokea toba, na wa hasatan katika maeneo haya yeye anapokea toba. Sasa jukumu ni lako wewe ambaye umepata fursa hii, fursa adhimu kabisa katika tarehe al-Islam ya kuwepo katika viwanja hivi vya haji, muelekee Mola wako. Enyi ndugu zangu, fahamuni ya kwamba hija hii tukimaliza leo siku ya Arafa, tutaondoka hapa kuelekea Muzdalifa.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha akhadhtum min arafatin fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, basi pindi mtakapomaliza na kurejea na kuondoka, nendeni mkamtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika eneo la Muzdalifa, Mash'ar al-Haram ay Muzdalifa. Mtakapofika Muzdalifa mkielekea huko, basi mfike mkamtaje Allah, fadhkurullaha, mdhkuruni Allah, mtajeni Allah katika maeneo hayo, na wala msiwe na pupa wala msiwe na wahaka, bali iwe bisakinati walwaqar, mwende katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya utulivu, huku mkimtaja Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, mkajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini isiwe ni misafara ya lawama na kulalamika na kadha na kadha, bali iwe ni misafara ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutujalia kuwa ndani ya Arafa. Kwa hiyo ni misafara ambayo ya kunasihiana na kuelekezana na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepitia changamoto mbalimbali katika miji hii, lakini hii ndiyo kheri. Wenzetu waliokuwa nyuma huko wanatamani kuwepo hapa, lakini hawapo kwa namna moja nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi, hii ni neema tuliokuwa nayo. Fikiria Bwana Mtume sallama katika zama hizo hija yao ilikuwaje? Kwa maana ukioanisha hija zao na hija yetu na hali zote na malalamiko yote tuliyokuwa nayo, lakini utaona kabisa ni baidu baina al-amraini, ni mbali mbali. Sisi tuna hali nzuri zaidi. Kwa hiyo hii hali nzuri na neema tuliyokuwa nayo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo hayo. Enyi ndugu zangu, asubuhi tutaondoka kuelekea maeneo ya Mina, kwa maana kuelekea maeneo ya Jamara. Yote maeneo hayo tutashuhudia mikusanyiko, tutashuhudia makundi makubwa kabisa ya maujaji, ya waumini, ya dhuyufu Rahman. Wote hawa wamekuja kwa lengo moja, wakielekea eneo la Jamarat kwa ajili ya kwenda kutupa mawe Jamarat. Yenye ndugu zangu, mjiepushe na kufanya taanuti wa tashaddudi fi hadhihi ibada, kufanya mambo ya kuzidi mipaka. Mawe ya kutakiwa kuokota takriban ni chembe au ni tembe za karanga au maharage. Mtu asiokote mawe makubwa, kwani afahamu fika kwamba hii ni katika hali ya kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye aliwazuia baadhi ya masahaba kuokota mawe makubwa kwa ajili ya kwenda kupiga jamarati. Mawe hayo ya wastani kwa ukubwa huu ambao tumeuelezea. Almuhimu, tutakapoenda jamarati hivyo hivyo, tuende tuelekee huko katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya upole na utulivu na umakini kabisa, tujione tunatekeleza ibada, tunajikurubisha kwa Allah kwa mfumo ambao alitufundisha Bwana Mtume sallam. Isiwe tunakwenda huko kwa kusukumana, tunakwenda huko kwa kusemana na kutiana hamasa na kurukaruka. La hasha, mambo haya tukhilu ibada, ni mambo ambayo yanatia dosari ibada yetu hii, ibada ambayo ikiwa tutaifanya kwa ukamilifu, basi ya ibada hii hakuna chochote kitakacholipa isipokuwa ni pepo, kwani haina haji mabruru isipokuwa ni pepo. Hivyo hivyo tukaifanya katika hali ya sawasawa, tukirejea majumbani kwetu tutakuwa kama vile siku ambayo tumezaliwa na wazazi wetu. Man hajja falam yarfuthu walam yafsuqu rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yule atakayehiji na katika hija yake asiseme maneno mabaya, asipayuke payuke katika hija yake, wala asifanye vitendo vichafu katika hija yake, basi mtu huyu akawa amekamilisha zile nguzo, amekamilisha zile wajibati wa sunan, mtu huyu atarejea nyumbani kwake kama vile siku aliyozaliwa kutoka kwa mama yake. Mtoto anapozaliwa anakuwa hana dhambi, anakuwa safi kabisa. Lakini usafi huo upatikane ni kuheshimu na kwenda kwa nidhamu na kuwa unyenyekevu katika ibada hii ya hija, ibada ambayo imekusanya mamilioni ya Waislamu. Hebu ndugu zangu, muwe na subira katika kukabiliana na haya. Hivyo hivyo basi, na kusahau kuwasaidia watu wazima na watu wenye haja mbalimbali. Tuko watu wengi mno, kuna wengine wana haja mbalimbali huko, kuna wengine watu wazima wale wale wenye nguvu, wa hasatan vijana, kusimama kuwasaidia watu wazima Kujitoa watu wazima hawa mnaowaona hawa min dhuyufu rahman, ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomsaidia maana kwamba wewe unamsaidia mgeni wa Allah, sio umsaidia hapa mgeni wa Msaudia, unamsaidia mgeni wa Allah. Hebu angalia kumsaidia mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yakoje? Kwa hakika malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shabab, vijana, watu wazima, miangalie haya hivyo hivyo na kuwaonea huruma wanawake, kwani hakika wanawake hawa Bwana Mtume sallam amewahesabia hija ndiyo sehemu yao ya jihad fi sabilillah. Wao hawana uwajibu wa kwenda jihad fi sabilillah, hawana uwajibu wa kwenda ila muqatalati al-adu, wao hawana hiyo, lakini wao jihadi yao ni hija kwa ile misukosuko, kwa ule uzito kwa upande wao. Kwa maana hiyo basi tuonee huruma wakina mama, tuwatangulize katika maeneo yanayofaa kutangulizwa wao. Tusiwe sisi ni wa kwanza kuwasukuma hawa, huko itakuwa ni kuharibu ibada yetu. Ibada hii licha ya wingi huu, lakini bado inakokotezwa na kusisitizwa ile hali ya unyenyekevu. Ukirejea katika hadithi ya Jabir bin Abdullah bin Haram al-Ansar radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ndefu sana ambayo Jabir ameielezea hadithi hiyo inda Muslim, akaelezea utaona msafara wa Mtume sallama, kuna baadhi ya maeneo Mtume sallama alikuwa anakwenda polepole mno, anakwenda katika hali ya unyenyekevu kwa kuwaonea huruma wale alioambatana nao, ili wasiingie katika matatizo. Ikiona sehemu iliyokuwa inawasa, basi Mtume sallam huongeza mwendo. Hivyo hivyo tunajifunza katika haya sisi ni kushikamana na mwendo huo na kuwaonea huruma wale tuliokuwa nao katika makundi yetu. Watu hatuko sawa sawa, kuna watu wa dharura, kuna watu wazima, kuna watu wanyonge, hakadha. Hao wote sisi takiwa tuwasaidie lillahi tabaraka wa taala. Yaani ndugu zangu, fahamuni ya kwamba tuko katika uwanja huu na uwanja huu na maneno mengi, lakini tutosheke na haya machache ambayo ilikuwa ni katika ukumbusho. Fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kwani hakika ukumbusho ni wenye kuwafaa waumini. La mwisho kukamilisha, msije mkasahau lile jambo ambalo alezi Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Jambo amelianza Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim inda sahihaini wakaja wakamuuliza Mtume sallama, kad alimna kaifa nusallimu alaika, tumefahamu vipi tukusalimie wewe baada ya kupewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua vipi tukusalimie. Wa kaifa nusalli alaika, je, ni namna gani tukusalie? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawajibu akawaambia, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulama ya salatu Ibrahimia, ambayo hii imekamilika kabisa. Kwa hiyo msisahau hilo, nalo ni jambo kubwa na jambo adhimu kabisa, walahu ajrun adhimu inda Allah subhanahu wa ta'ala, lina ujira uliokuwa mkubwa kwa kumsalia Bwana Mtume sallama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhanallah.